Ni uzima wa milele, sio uzima wa mbinguni. Katika namna vinavyosikika vinaweza kuonekana kama vile ni kitu kimoja, lakini kuto kuvitofautisha kwamba uzima wa milele, uzima wa mbinguni kuna badilisha au kunasababisha uwe na tabia fulani mbele za Mungu na imani yako kuna iathiri kwa namna fulani, ukijua tu kwamba nimepokea uzima wa milele au nimepokea uzima wa mbinguni. Kwa mfano, watu wengi huwa wanahisi kwamba ni uzima wa mbinguni, kwamba siku nikifa nitapokea uzima wa milele. Kwa hiyo wameweka kuwa ni uzima wa mbinguni, lakini wamesahau kwamba ni wa milele. Ndio maana neno linaweka wazi kwamba amwaminie Kristo yu na uzima, amwaminie mwana yu na uzima, sio atakuwa na uzima. Ingekuwa ni atakuwa na uzima, basi ungelikuwa ni uzima wa wapi? Wa mbinguni, kwamba utaupata siku ya mwisho. Lakini amesema yu na uzima. Kwa hiyo kwa sababu ni uzima wa milele, sio uzima wa mbinguni, tunao hivi sasa. Hivi sasa ukimwamini Yesu unapokea uzima wa milele. Kuna wengine hata wanadiriki kumwomba Mungu kwamba Mungu, naomba siku nikifa nikapokea uzima wa milele. Kwa nini wanakuwa na mudi kama hizo? Wanahisi kwa sababu uzima wa milele ni wa mbinguni, basi baadaye ndio itaamua kwamba nitapokea uzima wa milele au sitapokea uzima wa milele. Kwa anajitahidi jinsi gani afanye ili siku ya mwisho akapokea uzima wa milele. Lakini mimi nataka nikutoe hofu, kama umemwamini Yesu Kristo tayari umekwisha kupokea uzima wa milele, unao.